Kimbia, kimbia, kimbia. Kafa billahi waliya, kafa billahi nasira, kafa billahi wakila. Allahumma ansurna fima kana. Allahumma ansurna fima kana. Una moto maji.
Nakuja.
Una moto maji.
Nakuja.
Eh?
Naondoka.
Sema wallahi. Ulifunga nini? Ulifunga nini? Mimba. Eh? Ulifunga eh? Hiyo mimba yake naomba shika tumbo lake. Shika tumbo lake. Yaani panguse mara tatu.
Nakuja. Nakuja, nakuja.
Bismillah.
Kuja mimi nakuja.
Bismillah.
Nitaenda wapi sasa?
Kamata.
Mwanangu amenituma zitoke. Mwanangu amenituma zitoke mniangamize.
Sogea. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Simu achana simu. Nataka simu hiyo.
Naenda wapi sasa?
Hauna sehemu ya kwenda.
Naenda wapi? Au nikaangamize familia yake?
Umetumwa na nani?
Nimetumwa na jirani.
Na jirani.
Shemeji.
Wewe muongo.
Kweli.
Majini wengi huwa mnaogopa nyinyi.
Wallahi. Wabillahi watallahi.
Majini ni waongo sana.
Mimi siogopi.
Siwakubali. Majini ni waongo, msije mkasikiliza maneno. Baadhi ya majini wanasema uongo.
Hapana. Hapana, semi uongo, ni semi uongo, semi uongo.
Kweli.
Kweli.
Unataka nini katika maisha yako?
Nataka nimwangamize tu na familia yake.
Katika chama mna miaka mingapi?
Wasiendelee mpaka mume yote angalie.
Katika chama chake, katika hiki chama mmemweka mna muda gani?
Miaka 15.
Anatumikia ushirikina. Mnamwangisha.
Ndiyo.
Sasa leo namtoa katika chama.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako. Bibi huyu anatumikishwa kishirikina, anateswa miaka takriban 19. Rabbi, dhulma hii iondoshe.
Subhanallah.
Amwachie, mwachie.
Ya Allah, ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabali wako, dada huyu anateseka kifungo hiki cha alichofungwa asiweze kufanikisha katika maisha. Kila anapokwenda wanamuona kwa sababu wana muhuri wao. Ya Rabbi, naomba sasa mweze mwache, mwacheni, mwacheni. Utaondoka uondoke. Sema wallahi wabillahi watallahi wa tawfiq.
Wallah. Wabillahi. Wa nataka damu.
Allah, unataka damu? Sema vizuri, nitakupa damu. Unataka damu? Damu ya nani?
Ile damu yake haendi tulofunga.
Unakula alafu ule. Unataka damu yake yeye? Hiyo si najisi.
Akaipata kule Maka na Maka.
Akuletee. Sasa mara kuna damu. Ya Rabbi, kifungo hiki kwa uwezo wako na uwezo wako na ujabali wako na karama ulizonipa Allah, kumgusa huyu basi iwe ni sababu ya yeye kuondoka kwa chama. Pata bendera hiyo utalikwa siku hiyo. Ya Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na utukufu wako. Njoo hapa. Huyu mlikuwa mmemtoa katika msukule zaidi ya miaka mingapi? Niambie. Miaka mingapi?
Mingi mingi
Miaka mingapi? Mmemfanya msukule? Eh? Mlimfungia chumba gani?
Mwache, mwache, mwache tu, usimsumbue.
Eh? Eh?
alikuwa anatembea tu, anatembea tu, anatembea tu, kwa tumfungi.
Mkamchukua. Na jana mmemlaza makaburini. Jana mmemlaza makaburini. Eh? Makaburi yako.
Umemfungua?
Sema mimi sipati ukinielekeza hivi. Makaburi yako. Eh? Isanguli. Rabbi, kwa baraka zako na utukufu wako, naomba kwamba arudi huko makaburini alikotoka. Arudi. Sema alhamdulillah. Jini matata. Wa makatani jini gani wa aina gani atakayeendelea kuweza kukusumbua wewe? Na majini wote mmeitwa na mimi hapa Sheikh Sharifu Firdausi. Hebu weka nia yako kupita kiwembe, mwambie Allah, kiwembe hiki nitakapokwenda kukata maadui, hata kama una nuia ili ukitoka hapa ukakinunua shilingi 100, kama una mimi nitakupa. Hebu mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Allah, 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 Allah. Huyu ni jini amechukua kiapo kikubwa alipochinjiwa mbuzi, alipochinjiwa kuku, alipoambiwa usirudi, ukirudi hapa utachinjwa. Si ndio uliambiwa hivyo? Eh? Uliambiwa hivyo, usirudi hapa, na ukaambiwa ukirudi bila kutimiza tulichokutuma tutakuua.
Walikwambia umalize kila kitu,
Shamaliza kila kitu, bado nimalizie mimi tu.
bado kuuliwa wewe. Ukaambiwa huyo mmoja umekuchinjia, kama ambavyo hawezi kurudi katika uhai.
Pia usishindwe.
Na huyo walikwambia usishindwe,
Wewe niambia usishindwe.
kwambia usishindwe.
Ukiweza kuchukua huyo, tunakupa watu watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Taratibu si watu wangapi?
Ukiweza kumchukua huyo, tutakupa watu watatu.
Watu wangapi?
Watatu.
Uko unaendelea kutia nia zako,
Wewe niambia tu kila anashindikana na kila mtu.
anashindikana.
Anashindikana.
Sasa unaelewa kuwa yupo Allah wewe? Mama yake kafanya nini?
Mamake mzazi. Tumchukue huyo.
Wewe ni jabari.
Tumchukue huyo.
Mpo wangapi nyinyi hapa? Katika ndoa yake
Kabisa siku nyingi huyo anaondoka huku na huko. Anakimbia kwa wazazi wake kwa sababu hakumchukua.
umekabidhiwa eh? Kwa nini ulivyopewa dhamana ile ukakubali?
Imekabidhiwa na wazazi wake.
Mimi nikuue nisikuue?
Siku shamaliza maliza kila kitu.
Sasa sikia, wale majini wote waliotumwa kwa kazi maalum, hebu njooni hapa. Wewe umetumwa kwa kazi maalum na umeambiwa usirudi. Kila ukirudi unafukuzwa, unaambiwa rudi sasa. Eh? Mbia rudi na roho.
Unajua tukirudi turudi nalo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hebu kila mmoja atie nia. Usisikilize maneno ya majini. Njoo hapa. Mwalimu Firdausi ndiye anakuita. Riziki zake, kizazi chake, ndoa yake. Umetumwa. Hapo na mimi nakuunguza, bado hujaungua. Bado hujaunguzwa. Njoo hapa, njoo hapa kwangu, mimi ndio nakuita. Salamu, umekuja kwa amani kwa shari? Umekuja kwa amani kwa shari? Kwa shari. Na kusalimia maamkizi mema, salamu alaykum. Wewe si katika salamu. Eh? Utaacha maisha yake, wache maisha yake. Sema tusikie. Utaacha maisha yake uache. Uache. Kwa nini usiache?
Nimetumwa kazi maalum.
Kazi gani uliyotumwa? Eh?
Nataka niteketeze maisha yake.
Katika mwili wake umekaa wapi? Alikuwa kiwembe na alikubali. Alikutongoza.
Nimetumwa mtu maalum.
Huyo mtu ana watoto. Kwani usingeenda kwa watoto wake? Umetumwa kwa huyu. Ukaapiziwa kiapo kikubwa. Ulichinjiwa mbuzi wangapi?
Ng'ombe.
Ng'ombe ndio ulichinjiwa. Ng'ombe wangapi? Sema tusikie, sioni mimi. Ng'ombe wanne. Ukaambiwa kwa sadaka hii, ukaambiwa kwa nguvu ya sadaka hii usije kurudi bila ulichotumwa, eh? Sasa kwa idhini yake Allah, kuanzia siku ya leo na kuamrisha siweze kumwacha, mwachie, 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 mwachie kwa idhini yake Allah. Unamwachia kwa idhini yake Allah, mwachie, mwachie. Bismillah, barakatu ismullahu al-azam. Mleteni hapa, endelea kutia hapo, usiwatizame hao waliokataa. Mwachie, unamwachia, mwachie, unamwachia, mwachie, unamwachia, mwachie, unamwachia, mwachie, eh? Unamwachia. Mlete mtoto huyu anayetumikishwa katika uchawi, mlete huyu mtoto anayetia nia zako, usiangalie watu. Huyu mtoto umemdhulumu, huyu mtoto mnamtesa, huyu mtoto mnamwadhibu. Uongo kweli?
Kweli.
Mpaka lini? Mpaka mwisho wa maisha yake. Mna miaka mingapi? Sema.
10.
Miaka mingapi mko naye? Mlituma. Leo nataka niambie kazi nzuri kabisa kwa uzuri. Ulituma kwa kazi gani?
Nitakumua.
Uje kumuua. Kwa nini umuue? Sema, kwa nini umuue?
Watakamua. Sasa utaondoka uondoke.
Naondoka.
Eh? Walikuwa wamebakiza siku ngapi? Miezi mingapi? Au miaka mingapi?
Yes.
Niambie.
Mmoja.
Mwezi mmoja.
Fanyaje?
Mlimfunga wapi? Sema basi.
Una mzigo?
Mlimfunga wapi? Eh? Mlimfunga wapi?
Ngoja nimalize hapo.
Eh? Mlimfunga makaburini. Toa sauti yako. Ulimfunga makaburini. Makaburi ya wapi? Yako wapi? Niambie, yako wapi? Makaburi ya wapi? Eh? Sema utaumia bure. Makaburi ya wapi? Mwagusto si Lindi. Makaburi ya wapi?
Lindi.
Lindi. Lindi Mtwara huko.
Kwa serious na
Tia nia ya Rabbi, mtoto huyu anateseka. Mtoto huyu anataka kuliwa nyama na wachawi. Hilo ndilo walilomtuma huyu jini. Majini takribani 60 wametumwa kwa mtoto huyu, si ndio? Hiyo si ndio idadi yenu? Naambie tusikie, ndio idadi yenu. Mpo 60 kwa mtoto mmoja, msiokuwa na huruma nyie, wauaji nyie. Achia masomo yake, unaachia masomo, achie, achia afya yake, achia kila kitu chake kwa idhini yake Allah na baraka zake Allah.
Nachia.
Mwachie, au mwachie, mwachie. Ya Latif, Allah kila anayetia nia mwangalie. Huyu ni mja wako anateseka, ni dhalimu. Haya maneno nakuambia uweze kumtatulia wewe. Wako watu waliokwenda kuwashtakia wanadamu, huyu anakushtakia wewe kupitia asbab. Nataka kila mmoja awe serious na kutia nia, mwambie Allah, mashaka haya yananiandama, ndoa yangu iko na misukosuko, baba zangu riziki zako zimekuwa ngumu, riziki zako zimekuwa ngumu. Ya Allah, kwa baraka zako na utukufu wako, huyu si jabari, jabari ni wewe tu Allah, mlete huyu. Wewe si jabari, jabari ni Allah. Sawa, nataka kwanza ukubali hilo ndio uweze kuzungumza na Maalim Sheikh Sharif Firdaus. Jabari ni Allah peke yake, unalijua hilo? Eh? Jabari ni Allah, hilo unalijua?
Ewa.
Kaharu ni Allah, unamjua?
Naam.
Umetoka wapi? Naomba uniambie kwa sauti kubwa.
Nimetoka Maji Mshindo.
Wapi?
Maji Mshindo.
Iko wapi hiyo?
Baharini.
Baharini.
Ewa.
Ndio naishi huko.
Ewa.
Kitu gani kilichokuleta hapa?
Ah. Mimi nimekuja tu kukaa kumlinda huyu kiti.
Eh. Umlinde.
Ewa. Sina matatizo, sina shida naye.
Hauna matatizo. Sema wallahi.
Ewa Allah.
Eh?
Allah.
Sasa ndio unapiga hivi.
Ehe.
Eh?
Ewa.
Unamjua Allah wewe?
Namjua.
Katika dunia unamwogopa nani?
Eh?
Katika dunia unamwogopa nani?
Nasema
Katika dunia hii unamwogopa nani?
namwogopa Allah.
Kwa baraka ya huyo Allah unayemwogopa na kuomba ache maisha yake, acha ndoa yake, acha riziki zake, achia kila kitu na uache mchezo na jina hili la Allah.
Ah. Eh. Allah.
Ushindi wa Allah sasa leo, na kwa idhini ya Allah na kwa baraka ya majina yake 99 na sifati zake, naomba urejee huko baharini.
Aha. Ewa. Ewa.
Rejea, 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 rejea. Lete. Hebu weka nia, usichoke. Wewe una mazito ya kumwambia Allah. Njoo. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai. Unamwacha umwache. Unamwacha umwache. Kwa nini? Unataka upewe nini umwache? Tukupe nini umwache? Ah? Umetuma. Umetuma watoto. Kila akipata mimba unazila. Umekula mimba ngapi? Sema vizuri kwa sauti. Mimba nne. Mimba nne na mtoto. Alikuwa na umri gani mtoto? Ukamla. Utaondoka ondoka. Ah? Kwa idhini ya Allah na kwa baraka ya matukufu na karama ambazo Allah amejalia. Hadi na kwamba huyu aweze kumwacha aache kizazi chake. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Shika tumbo lako. Haya, mpanguse aweze kupata mimba Tena kwanza leo mimba zake mziache, kile chake mkiache. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hasbi Allah, hasbuna Allah wa ni'mal wakeel. Hasbi Allah wa ni'mal wakeel. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya badi'us samawati wal ardi ya badi'us samawati wal ardi. Ya Rabbi, huyu si jabali, jabali ni wewe tu. Wewe Allah ndiye jabali uliumba mbingu na ardhi. Rabbi, huyu jini akose nafasi katika maisha yake huyu mama, riziki zake, kila kitu akiache. Bismillah, aya inaenda kuzimu. Hebu salimu amri ya kumkubali Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ondoka, sitaki maongezi na wewe. Sawa sawa.